Tia mama atatuambia jina yake na kama ni wa kabila ya Kibembe au Kifulero atatuambia, na baada ya hapo atatuambia mikutano kama na hii mnaona kama ina faida gani mama?
Mimi kwa jina ninaitwa Namlanga Janeti. Hii mikutano kama tunaendelea hivi tutakuwa sawa. Kwa juu walitoka hapa wakaenda pale kwa maombi, tukashinda si wote. Mwezi wa kama wa 10 kama mwezi wa 9 tulishinda si wote. Na hivi tunakuwa hapa kwa mkutano, mimi sione kosa.
Hanyuma yo guhurira mu isoko nta handi, nta kindi gikorwa kiza kibahuza?
Ntaco twahujijwe n'uyu mukutano.
Rero yego, nyuma y'uyu mukutano urabona kuko muzahura cyangwa n'ubundi bwa buzima burasubira kandi busubire kwa kundi?
Ndabyizeye kuko hari icyo dutekereje tuganiriye nabo, duteguye kuza duhura ku mwisho w'ukwezi tugasenga Imana, dusengera ikibazo dufite cy'abana bacu.
Rero iyo mubarebye mubona bishimye ko mwahuye cyangwa nyine nuko mwahujwe n'ikanisa kuko muza muhuzwa n'isoko?
Uko twatangiye uyu munsi twagize icyizere kuko twabyishimiye, twasangiye kuko twaturaga duhura tugasenga ariko ntiturire hamwe, ariko noneho ibiryo twariye twabisangiye twese hamwe.
Ichangana na bita byaetanine bita tabyaluba na matunda mangine nabyo byalula imwaka batu ya mboo na mboo, lakini uba wacha abecha bakirishito batu ba Mungu balomona nibo tube omuchunge kuba itu isi lumbaka batu bali na emu na bali na luundo na bali na lembe ibikyukirisha isi, lakini bita tabina mafanikio hata mamo.
Mimi ni kijana tu ambaye ninasindikiza wazee ambao wana wapastori au ambao wanafanya mikutano yao ya pamoja ili tutafutishe amani ya kudumu, kwani amani ni kitu ambacho ilipotea kwa muda mrefu. Sasa inabidi tena watu waitafute ili tuangalie jinsi tutaishi pamoja kama tulivyokuwa hapo zamani.
Tunafurahia kukuona hapa mtu wa Kipupu. Watu wengi wanatamani kupata mtu wa Kipupu ili wamuongeleshe, wajue ni nini yenye inaendelea Kipupu kulingana na hii hali yenye imekumba Minembwe, Itombwe, nani Fizi. Kulingana na hii hali unaona Kipupu watu wanatekeleza nini, wanaongea nini, wana haja na nini?
Hakuna haja nyingine ambayo watu wanahitaji kwa sasa. Watu wote wanategemea tu ni amani, usalama, kwani ni muda mrefu kabisa watu wamebaki mayatima, watu hawakutane pamoja kama walivyokuwa, vitu vimeharibika, sijui mambo mengi yameharibika, lakini kwa sasa kinachohitajika kwa watu wote ni usalama, ni amani tu, hakuna jambo lingine tofauti ya hilo.
Tunapatikana hapa Mikenge wakati kulikuwa mkutano wa amani wa makominote tofauti ambayo yakipatikana hapa Mikenge. Mnakaribishwa kusikia mkutano hii ilikuwa na lengo gani. Kwanza tutasikia wachungaji hawa tuko nao mbele zetu, tukiwa na Seritanda wa Mikenge, tukiwa naye Chef Yeshua wa hapa kwenye kambi ya Mikenge. Tutawasikia wakijitaja kwa majina na watuambie lengo la mkutano huu ilikuwa ni nini. Kwanza tuanze na Seritanda wa baraza.
Asante sana. Ni Revera Lukendo Sango, Siretanda wa 26e CMLC District Ecclesiastique ya Mikenge. Ni mkutano ambao unaunganisha makabila yote, maana tangu 2018 mpaka leo makabila ilikuwa haichangamani, na sasa tuna lengo sasa la kuangalia namna jinsi makabila yanaweza kuchangamana na kukaa pamoja tena kama vile ilivyokuwa kawaida ya hapa kwetu milimani.
Asante. Wakati mlitekeleza kufanya mikutano kama na hii, mlianza kivipi na mlisaidiwa na nani? Ni nyinyi makanisa ama kuna shirika fulani ambayo?
Watu wa Mungu, manabii ambao Mungu amefunulia kutuagiza sisi watu wa Mikenge kwamba vita inaisha na inakuwa lazima ya watu kusameana. Na ndio hapo ilikuwa mwezi wa 6 mwaka huu ambao tungali nao, tukaamua kusema kwamba vita imekwisha, Kusema kwamba watu wasameane ni lazima kukutana pamoja, kuimba, kuomba na kusikia neno la Mungu. Tulikuwa bila mdhamini yoyote, maana huu unakuwa mkutano wa nne. Mkutano wa kwanza tumeufanya bila chochote. Mkutano wa pili tumeufanya, tumetumia chakula kidogo sana ambacho hakifike hata mbuzi mbili. Mkutano wa tatu tumeufanya kwa udhamini wa watu fulani fulani ambao tuliomba msaada kidogo kidogo, tukafikisha karibuni ng'ombe ya 600,000 francs. Na huu mkutano ambao tumeufanya leo ni mkutano ambao tumezaminiwa na shirika ambalo linaitwa SAFECO. Wametusaidia ng'ombe na wamama wa hapa mkambi wamejitahidi kutoa unga, na kila kanisa ambalo tunashirikiana nalo limejitahidi kutoa kilo 2 ya sukari, na ni hapo ndio tungali tunaishia kwa udhamini.
Asante Reverend Pastor, wakati munaendelesha mikutano kama na hii, sijue kama mnaona kwamba kuna faida ama matendo matunda mazuri ya.
Tuko tunaona mabadiliko, mabadiliko katika usafiri, mabadiliko hata katika ukulima. Watu walikuwa wanalima karibu sana, lakini kwa sasa wanaanza sogea kidogo kidogo mbali, maana wanakaa bila woga sababu ya kushirikiana pamoja, kuishi pamoja, maana ni kitu ambacho tulikuwa nacho. Wakati tulikuwa tunaishi pamoja, tulikuwa na amani, tulikuwa na manyumba, tulikuwa na mafugo, tulikuwa na mashamba, hakuna woga ambayo ilikuwepo. Lakini kwa sasa sababu ya kutengana, hatuna mashamba, hatuna mafugo, hatuna manyumba na woga pia iko. Lakini wakati tunaendelea kukaa pamoja, tuko tunaona pia tutarudisha usalama na kila kitu kitarudia.
Ndio tuna wakati mbele ya kumaliza, kuna mashambulizi ambayo yanaendelea huko Minembwe wakati nyinyi mnaendelesha mikutano ya amani hapa Mikenge, sijua mna ujumbe gani wa kuambia hao watu ambao wanaendelesha mapambano dhidi ya waraia Minembwe?
Ni ya kwanza tunaomba Mungu aendelee kutimiza wajibu wake, sababu anasema vita inaishi, na wakati Mungu anasema hakuna siku yeye amekwisha kusema uongo. Za Lulenge, sehemu za Vigaragara, nao waweze kuishi kwa amani kama na hivi tunaishi sisi hapa Mikenge.
Hii ni kweli.
Njoo ile tunategemea sana, na njoo maana sisi tunaendelea kukutana, sababu tunajua kama hapa itakuwa chanzo cha kuleta amani hapa milimani, ni vile tunatumainia.
Sijui kama mnaweza sema neno ya mwisho kuhusu mikutano kama na hii, kama inaweza ikaendelea hata ifike Minembwe, hata ifike Kipupu. Sijui mchungaji, mna neno ya mwisho?
Ile tu ndio matumaini yetu, lakini hatuna uwezo. Hatuna uwezo kiserikali, kijeshi hatuna uwezo. Hatuna uwezo pia kwa upande wa mali, hatuna mali yenye inaweza kutusafirisha. Sababu leo kusudi ujaribu kusaidia kuleta kusema mambo ya amani, ni wachache ambao wanajua Mungu anaweza kufanya amani.
Uyu munsi rero turi kumwe na perezida w'inkambi ya Mikenke. Niki niye ntego mwatubwira y'uyu mukutano wabereye aha twabonye wari urimo amoko yose ya Mikenke?
Sawa, turabashimiye kuduheza ijambo. Ijambo rya mbere nitwa Yeshua Basanda, ni perezida wa Deplase bari hano mu Mikenke kuri MONUSCO. Mbere dushima Imana kuko tugejeje kuri uyu munsi, kuba twatanga amakuru, kuba duhumeka, twabikesha Imana.
Nyuma yabwo mwatubwira intego y'iki giterane,
Intego y'iki giterane, intambara zarabaye zitandukanye amoko yose. Twebwe abaturage ba Mikenke twiha intego yo kuvuga ngo dushakishe ubumwe kugira ngo tuzabe icyitegererezo cy'abandi batuye ahandi hose.
hanyuma muri izo ntego mwihaye ni izihe ngamba mwafashe ku buryo mushobora kwihuza mwenyine binyuze mu mikutano nk'iyi y'amasengesho kugira ngo mugarure amahoro muri kano karere?
Byari bikomeye kugira ngo abantu babyumve, ariko twagiye buke buke duhura bakeya, kugeza uyu munsi wa none tumaze kugera ku kintu duhita tubona ko tuzabyaza umusaruro.
Aho mubitangiriye sinzi ko hari umusaruro umaze kubona uva muri ibi biterane hagati y'aya moko aho mwatangiriye bino biterane, sinzi ko hari icyo watubwira umusaruro umaze kubona.
Umusaruro tumaze kuwubona, twatangiye turi bakeya, byari binagoye kuvuga ngo tujabuke hakurya muri santere.
Ababembe byari bigoye kugira ngo binjire hano muri kaya y'abadeplase, ariko kubera kuko twegeranye dukora n'ibiterane, ubu dutangiye kwegerana n'abantu bo mu Gipupu, ubu dutangiye kwegerana n'abantu bo mu Minembwe n'inyabindi, dutangiye kwegerana na Biraro Mbiri na Rwitsankuku. Kubw'ivyo ko turabibona kuko bizabyara umusaruro kugeza intego twihaye, turiha n'intego kuko tuzagera mu Rurenge tukagera na za Minembwe dutanga message y'amahoro. Kubera ibiganiro ko turabibona kuko bihaye bibyara umusaruro, tukaba twasaba abagira neza kuko batuje inyuma nyine ku ijambo ryo gushakisha umutekano n'amahoro.
Chef Yeshua, murabona ari iyihe nyungu cyane cyane yo guturana kw'amoko atandukanye hano muri Mikenke?
Inyungu ni nyinshi ntitwashobora kuzivuga mu masahani makeya, ariko inyungu ni ukubona kuko abana batangiye kwiga kubera ibiganiro. Hano mu nkambi hari abana bava hano bakigira mu Mikenke, hari abana bava mu Mikenke bakigira hano, niwo musaruro duhaye tubibonamo.
Mnaweza tuambia majina zenu na mtuambie mikutano kama na hii ya maombi ina faida gani?
Nashukuru lya bula iba mbele yenu na nashukuru lungi lumbaka napata bikyanga bya itenda minu ikumbu umena nikyubuchi bwa Reverend Pasteur Mlindilwa abaye Nyengulumina nili mpastere wa kanisa la Seako. Seako ikyubuchi wa Communauté des Églises Évangéliques des Amis au Congo. Ine nili mzee wa bazee bale hano Mienge. Nili mwanzilishi wa eno misanganano ya mikutano ya emu ya makanisa. Na etuli muundi tena nibo tuli naswakilwa manga imona byaeta na mkutano na biwaba na tuli mumone te labda unatucha umakishumbelelo mpaka unushile msanganano wetu wa anachi tuli mutumia.
Asante. Kwa hiyo mnaona vita ambayo ilianza hapa ndani ya eneo hii ya Haut Plateau ilitenganisha makabila, lakini hapa Mikenge kwa kuishi pamoja kwa makabila mnaona ina matunda mema ama ina faida gani?
Ichangana na bita byaetanine bitata byaluba na matunda mangine na byo byalula imwaka batu ya mboo na mboo, lakini ba wacha abecha bakirishitu batu ba Mungu balomona nibo tube omuchunge wikuba yetu isi lumbaka batu bali na emu na bali na luundo na bali na lembe ibikyukirisha isi, lakini bitata bina mafanikio hata mamo mbinu isi.
Lakini chanzo ya hii vita mnaona ambayo inaendelea kutenganisha makabila, nyinyi kama mapasteri wa makanisa mnaona kama chanzo ni nini?
Itibi tuna undi tenda bechiti bilombo chiba makanisa ubanda na mwanzo wa bino bita donc tunatenda leo biti ishaaminiana ili alushishe bita zaidi batu isa undana isa ba omu donc isa nyemanye, lakini twachulomona bibyo byose tabile na pondolo ataimu batu ba makanisa bashi undi tena nibono bile byangene batu bi ano maunu bango omba mwene ombe na balole bana umbilicha batu kusudi tukililishe yetu isi na chitumbunga chose chikilili byua na tube na ruundu mbechu bose.
Mnaomba nini kama mapasteri wa makanisa, serikali yetu ya Kongo isaidie nini ili makabila haya, ni njia gani naweza ikatumiwa ili tena ajikute pamoja Minembwe, Mikenge, nafasi zingine na Lulenge?
Tulimuona ule serikali yetu ya Kongo ejaribu itu etela bile byose byawezekana ilola labda bala batu bali mu osesha usalama wa isi elole bene ba umbilicha niba balondela bibanaishi kusudi bechu baraia ama bakilishitu tukilili na wetu mambo wiyomba mwene ombe nikililisha mambo mwene ombe mbingi bilongo byose. Na owetakana bintu bitule hano Mienge tuli mumonite abecha utu watelicha lumbaka ichangana na ono msangano twaba nayo hano mungana runo usuku mwaba picha chaba champya tobana batu basaka ipupu nabende nabange basaka mbo chama tuwe tushile nebo hano na basaka Minembwe ekyo ile picha ilimolo cha labda uno mambule mukilila byangine umbele na hukilila ichimbua tuna unda nibokile nambo chama tubangwa na pombo ule ose matabundi Kusudi tuwe na lembe.
Asante, tunakushukuru sana.
Sawa. Jambo kaka.
Jambo.
Habari ya Kipupu?
Kipupu ni salama kabisa, hamna shida.
Ulitoka lini huko?
Kipupu nimetoka leo asubuhi. Nimekuja nami kushiriki kwenye mkutano huu ambao umeandaliwa hapa kwenye kambi hapa Mikenge.
Kabla hatujaongea, unaweza ukajitambulisha kwa majina ili watu wakutambue ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Benjamin Jonas Ulumwene. Mimi ni kijana wa pale Kipupu, ndo nyumbani.
Yes. Huko Kipupu unafanya kazi gani? Wewe ni mtu wa kanisa ama maonije ama mtu wa siasa? Mambo ni vipi?
Hapana, mimi si mfanya siasa. Mimi ni kijana tu ambaye ninasindikiza wazee ambao wana wapastori au ambao wanafanya mikutano yao ya pamoja ili tutafutishe amani ya kudumu, kwani amani ni kitu ambacho ilipotea kwa muda mrefu. Sasa inabidi tena watu waitafute ili tuangalie jinsi tutaishi pamoja kama tulivyokuwa hapo zamani.
Tunafurahia kukuona hapa mtu wa Kipupu. Watu wengi wanatamani kupata mtu wa Kipupu ili wamuongeleshe, wajue ni nini yenye inaendelea Kipupu kulingana na hii hali yenye imekumba Minembwe, Itombwe, nani Fizi. Kulingana na hii hali unaona Kipupu watu wanatekeleza nini, wanaongea nini, wana haja na nini?
Hakuna haja nyingine ambao watu wanahitaji kwa sasa. Watu wote wanategemea tu ni amani, usalama, kwani ni muda mrefu kabisa watu wamebaki mayatima, watu hawakutane pamoja kama walivyokuwa, vitu vimeharibika, sijui mambo mengi yameharibika, lakini kwa sasa kinachohitajika kwa watu wote ni usalama, ni amani tu. Hakuna jambo lingine tofauti ya hilo. Kwa vijana na kwa watu waliokuwa mbali na karibu wanaonifuata mimi, ni kuambia kama hakuna jambo lingine ambalo tunaweza tukalifanye isipokuwa kutafuta njia ya amani. Na amani haitatoka kwa Kenya, amani haitatoka kwa Kinshasa. Amani inapatikana ndani ya mikono yetu sisi wakaaji ambao wanapatikana kwa milima mirefu, hasa hapa Itombwe. Ni sisi wenyewe ndio tunapata hiyo amani. Tukitegemea amani toke nchi za nje haitaonekana, lakini inatubidi tuungane sote pamoja na tuishi pamoja. Hiyo itatusaidia sisi kuwa na amani. Na yani kila kabila ione nyingine inafaa. Hakuna kabila ambayo itafukuza nyingine, hakuna kabila ambayo itatosha mwingine kwa eneo lake, lakini tuwe na matumaini ya kusema tuna haki ya kuishi sote pamoja kwa umoja.
Yeah. Sasa Mnyamulenge ambayo anakusikiliza kwa leo anaweza kafika Kipupu, analala huko, anarudi, anafika kwao, ama hali kingali mbaya?
Kwa Wanyamulenge ambao wananifuata kwa muda huu, hiyo ni processes. Unajua amani ni kitu ambacho ni pole pole, lakini tuna matumaini kwa hatua ambazo tunazifanya watafika hivi karibuni, Mungu atasaidia.
Yes.
Ndio.
Neno la mwisho kwa ule mwenye anakusikiliza.
Bo, neno la mwisho ni kusema kama tuachane na mambo yasiyokuwa na msingi ya kusema huyu ni nani, ule ni nani. Sote ni wakongomani halisi. Kinachohitajika kwetu ni kujenga nchi yetu kwa amani na salama. Vita na magombano havitatusaidia kitu, na yale ambayo yalipita yametosha. Leo tukabiliane sasa na kujenga amani na usalama kwa eneo letu.
Asante sana.
Ndio, asante.
Usalimie watu wa Kipupu na waambie kama tunawapenda.
Zinafika hizo salamu. Asante sana, nao wanawapenda pia.
Asante.
Vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Ruharara Dieudonné, ni mzaliwa wa Mizinga. Mimi ni mtoto wa Reverend Pasteur Dieudonné Kamana. Mimi napatikana hapa Mikenge ni kwa ajili ya shughuli za kutafutisha kimaisha. Na leo nimefika hapa kwa shughuli la mkutano.
Hii mkutano leo imeandaliwa na ikafanyika, imeitwa jina la kutafuta amani. Unaona hii mkutano, manufaa ya hii mkutano ni gani?
Kwa kweli hii mkutano na tafakari haikuanza leo, ilianza na siku zijazo mbele. Uliingilia hapo Mikenge ya kwanza, kwa leo tunaingilia hapa kambi, naona inaendelea. Mimi kwa matambuzi yangu na kuelewa gisi vitu vinavyoendelea, naona ya kwamba mkutano inaweza kuwa moja suluhu ya kuleta amani na salama ndani ya watu, sababu ni muda mrefu sana watu walimaliza hawasogeane, hawaongee pamoja wala hawasali pamoja. Lakini kupitia hii mkutano labda Unakuja kusali na unaprofite, unaona hata na ndugu yako mwenye mlikuwa hamuyaonana muda mrefu zaidi. Hiyo inaweza kuwa ni njia suluhu ya kuwasogeza wale waliokuwa mbali, kuwaleta karibu, na inaendelea na inaleta amani hapo mbele.
Yeah.
Natafakari ya kwamba amani haitakuja kwa kitu kingine. Amani itakuja kwa fikra nzuri, kutokuficha. Sijui kama tuko pamoja tunaelewana. Amani haiwezi kuja kwa kitu kingine. Amani itakuja kwa kutosha unafiki wote ulio ndani ya mtu, kuongea kweli na kufanya ambayo ni lazima yafanyike yawe mazuri mbele ya watu. Lakini tukificha mambo ndani yetu, ndani ya roho zetu, na tafakari amani haiwezi kukua, sababu unafiki utakuwa umekuwa ndani. Neno la mwisho ambalo mimi naweza kuleta kama kumbukumbu kwa kila mtu ni kusema ya kwamba tuendeleshe huyu umoja. Huyu umoja utatuletea amani, na kwa kila kijana yoyote ule ambaye anashiriki hapa tayari ameona ya kwamba kuna kitu ambacho kinaanza, na hii umoja tusiache, tuiendeleshe mbele.
Sasa Kipi ama kitu gani ambacho unaweza ukaomba Mfulero aache ama afanye, Mubembe kama vile kama Mnyamulenge, nini ambaye anaweza akaacha ili amani kuje, nini ambacho anaweza kafanya ili amani?
itatusaidia zaidi. Najua kuna kitu kimoja ambacho kinaleta utata kati ya Mfuliru, Mnyamulenge na Mnyindu na Mubembe. Ni kwa ajili ya kujihami. Yaani Mubembe aache kujihami, Mfuliru aache kujihami, Mnyamulenge aache kujihami, hata Mnyindu pia aache kujihami. Sababu tukijihami labda ndo italeta tena vurugu, lakini ukiacha mabaya uyatende mema itakuwa suluhu kwa kila tatizo.
Asante sana. Unaweza ukatukumbusha jina lako?
Ruharara Dieudonné.
Asante.
Mzaliwa wa Mizinga.
Nitwa Nyabigondo Gentille.
Yego, utuye hano mu nkambi cyangwa waje kuno mukutano uvuye mu Minembwe?
Tuye hano mu nkambi.
Hanyuma mu nkambi mubayeho gute, ubuzima bumeze gute?
Ubuzima tubayemwo bumeze neza kuko Imana yahaturindiye. Twarahinze tureza ko turarya, byari bitugoye, twari tubuze ico turya n'ico twambara. Ariko kuri uyu munsi Imana yarabiduhaye.
Yego. Hanyuma umutekano yo wifashe ute?
Umutekano turawufite kuko twakomeje kuganira n'abacu duturanye, kuri uyu munsi tukaba tuhaye tubona dufite umutekano.
Yego. Hanyuma rero uyu mukutano wabaye kuri uno munsi, urabona hari icyizere woba watanze ku bwawe ndetse no ku bandi, bawakiriye gute, cyangwa urabona uzatanga iki muri aka karere kugira ngo abantu bose babashe kubana?
Ndabona kuko hari ico tuzogeraho kuko twawutangiye tugize turusi tatu tuhaye tuwukora, ariko hari ibyo tutari twaragezeho twashoboye kugeraho none uno munsi. Bidutera icyizere kuko hari ikindi kizohinduka.
Hanyuma rero ese mbere y'uko uno mukutano uba, hari ubwo muza muhura n'abandi bamama nk'aba Babembe cyangwa Abapfurero mu masoko, mu makanisa cyangwa mu tuzi tundi dusanzwe, cyangwa ntibibaho?
Bibaho, tuza duhurira hariya haba hariho amaonije menshi, hari abantu ba hano bakorayo, hari n'isoko duhuriyeho, nibo baduhahira, natwe tukabahahira.
Yego. Hanyuma yo guhurira mu isoko nta handi, nta kindi gikorwa kiza kibahuza?
Ntaco.
Rero Yego.
twahujijwe n'uyu mukutano.
Nyuma y'uyu mukutano urabona kuko muzahura cyangwa n'ubundi bwa buzima buraswa kandi busubire kwa kundi?
Ndabyizeye kuko hari ico dutekereje tuganiriye nabo, duteguye kuza duhura ku mwisho w'ukwezi tugasenga Imana, dusengera ikibazo dufite cy'abana bacu.
Rero iyo mubarebye mubona bishimye ko mwahuye cyangwa nyine nuko mwahujwe n'ikanisa kuko muza muhuzwa n'isoko?
Uko twatangiye uyu munsi twagize icyizere kuko twabyishimiye, twasangiye kuko twaturaga duhura tugasenga ariko ntiturire hamwe, ariko noneho ibiryo twariye twabisangiye twese hamwe.
Ni ukuvuga mufite icyizere kuko uyu mukuta inyuma y'iyi mikutano gutangira hari icyo mumaze kubona kabisa cyahindutse, nk'uko uvuze ngo mwasangiye, mwinjiriye hamwe imikutano y'ubusabane. Niki mwasaba rero nimba mubona ko imikutano ifite umusaruro?
Turabona kuko iyo ntambwe ya mbere yahavuye, hari n'irindi jambo mbabwiye ko Imana yavuze ngo tuza dusenga, twizeye kuko hari icyo Imana izohindura.
Murifuza ko imikutano yohekera mu Mikenke gusa canke wenda yoja no mu tundi turere batarayitangira ariko bafite bino bibazo byo kutabana, byo kutavugana, bakomeje intambara?
Nico cifuzo cacu kugira ngo tugere n'ahandi, tugere no mu Gipupu, tugere no mu Minembwe, kuko ariho hatwegereye mu misozi miremire, kugira ngo tuganire cyangwa se dusenge kubera ikibazo twahuye naco.
Murakoze cyane. Patia mama atatuambia jina yake na kama ni wa kabila ya Kibembe au Kifulero atatuambia, na baada ya hapo atatuambia mikutano kama na hii mnaona kama ina faida gani mama?
Mimi kwa jina ninaitwa Namlanga Janeti. Hii mikutano kama tunaendelea hivi tutakuwa sawa. Kwa juu walitoka hapa wakaenda pale kumaombi, tukashinda si wote. Mwezi wa kama wa 10, kama mwezi wa 9 tulishinda si wote. Na hivi tunakuwa hapa kwa mkutano, mimi sione kosa. Kama tunaendelea hivi tutakuwa sawa.
Mbele hii mikutano ianze, mlikuwa kivipi na watu wa hapa Mikenge, Wanyamulenge, Wafulero, Wabembe, mlikuwa mkiishi kivipi?
Tulikuwa tunaishi sawa. Kwa juu si banamuke atogombanake. Banamuke bote tunaikalaka sawa musoko, kuuza chakula, kukuya hapa kumalenyo tunakuwaka hapa. Kila siku mie safari kama ya 10 niko tunakuyaka hapa kumalenyo. Hatuonake kosa. Lakini kosa inakuwaka kwa wanaume.
Watoto wanaume, watoto wenu wanaume zenu wanaendelesha vita inaendelea kutengana ya matengano kati ya makabila. Nyinyi kama wamama, nini mnaweza mkaseme kuhusu kurudisha ile amani, wale watu walikuwa wakiishi pamoja waongee tena, warudi pamoja, waishi pamoja?
Basi ile neno ya kuishi pamoja na kusema vya vile bitakuwa kwa wanaume. Mimi sina mwanaume, mwanaume wangu alikufa. Ninabakia na mtoto mmoja Dinamiki, ule mwenye anauzaka inite. Haendake mubile. Anakuwaka byake vya inite tu. Haendake mu vya bwizi. Lakini si banamuke tuko sawa, hatuko vya kusema sema.
Unaomba nini kama mama ku serikali ya Kongo ili wapashe kurudisha amani, makabila yote yajikute tena hapa Mikenge?
Batuletee amani tu, tunapenda amani. Kwa juu ya amani yenyewe tunaleta hapa, ule seretanda ndo analeta hayo. Ule seretanda wa pale komisoni. Yeye ndo anatuletea hii amani.
Ule ni
Hakuna mwingine, yeye tu.
Asante mama, tunakushukuru.